Siku ya jana tumezindua mkakati wa mianzi hapa nchini, mkakati wa kitaifa. Mkakati huu tumeupanga kwa kipindi cha miaka kama 7 hivi, yani kuanzia 2023 mpaka 2031, kwa miaka 7 na miaka 8. Na maana ya mkakati huu ni kwamba tunataka kuendeleza zao la mianzi hapa nchini. Wananchi wetu wamekuwa wakilima mianzi katika aina tofauti tofauti, na bahati nzuri pia Tanzania imejaliwa kuwa na baadhi ya mianzi, na kilimo hiki sasa tunataka tukiendeleze ili kiweze kuleta manufaa kwa wananchi, na pia kiweze kuleta manufaa kwa taifa letu, na pia kiweze kuleta manufaa kidunia kwa maana ya masuala ya climate change. Tanzania tunakadiriwa kuwa na, kwa ujumla wetu tunakadiriwa kuwa na eneo lipatalo milioni 1.02 la mianzi, na mianzi iko katika maeneo mbalimbali na ya aina mbalimbali. Mianzi hii na yenyewe ina aina mbalimbali. Kwa hiyo Tanzania tuna eneo lile, lakini mianzi hii pia hatujaiendeleza ipasavyo. Tukienda maeneo ya Iringa wamekuwa wakilima mianzi muda miaka mingi sana. Tukienda maeneo ya Lindi huko kuna mianzi iko, watu wamekuwa wakilima mianzi. Kwa hiyo tunataka sasa tuiendeleze ili mazao haya ya mianzi yaweze kutumika zaidi. Lakini jambo la pili, kwa nini tuwe na mkakati wa mianzi? Ni kwa sababu ya ukuaji wa haraka wa zao hili la mianzi. Na Tanzania tuna mahitaji yetu kwenye viwanda vyetu vinavyotumia mazao ya mbao. Viwanda hivi, mahitaji ya viwanda hivi yanaendelea kuongezeka mwaka hadi mwaka. Sasa kwa maana hiyo sasa kuwepo kwa mianzi ni kwa sababu kwamba iweze kusaidia na miti ambayo inatoka kwenye mashamba ya miti, inayotoka kwenye misitu yetu ili kutoa mazao katika viwanda vyetu vya misitu. Na maana hasa kubwa ya mianzi ni kwa sababu mianzi inaota kwa muda mfupi. Katika kipindi cha miaka 3 mpaka 7 mwanzi umeshakomaa tayari kwa matumizi. Miti yetu ya asili inaenda mpaka miaka 70, miaka 100. Miti ya kupandwa hii ambayo ni ya kizungu imetokea nje ya nchi ya kuja kwetu inachukua mpaka miaka 18 ndio unapata mti kwa ajili ya ubao, sio kwa ajili ya nguzo, lakini kwa ajili ya ubao. Sasa kwa maana hiyo ukiwa na mianzi hapa, mianzi inaziba pengo ambalo lingeweza kutumika kama miti mingine. Na maana nyingine pia, tutakapokuwa na zao la mianzi kwa muda mfupi, wananchi wamelima mianzi kwa maana kwamba wamelima kibiashara, hatimaye ni kwamba tunapokwenda huko tutapunguza pressure, tutapunguza shinikizo kubwa katika misitu yetu ya asili. Tunajua umuhimu wa misitu yetu ya asili. Umuhimu wa kwanza, misitu hii ndio vyanzo vya maji katika baadhi ya maeneo. Jiji la Dar es Salaam linapata maji kutoka kwenye misitu yetu ya asili. Unaona, bwawa la Nyerere ambalo tumelijenga sasa kwa ajili ya kutoa umeme kwa Tanzania, maji yake yanatoka huko yanashikwa kwenye misitu yetu ya asili, halafu yanateremka pole pole. Kwa maana hiyo, kuwa na pressure katika misitu ya asili kutaleta matatizo katika maendeleo ya kiuchumi katika nchi yetu. Kwa maana hiyo ni kwamba ni vyema tukapoipunguza, tumeona kwa kutumia tena zao lingine mbadala. Kwa hiyo mianzi inakuja mbadala wa mazao mengine haya. Bahati nzuri ni kwamba tafiti zimeshafanyika na mianzi ni migumu sana. Mianzi inaweza kutengeneza mazao mengi sana. Mianzi inaweza kutengeneza mbao hizi za kawaida, mianzi inaweza kutengeneza meza, mianzi inaweza kutengeneza vitu vyote, kwa mfano vya urembo. Mianzi inaweza kutengeneza mpaka China huko ambako wana mianzi ni zao la kawaida kwao, wanatengeneza mpaka nguo za mianzi. Mianzi inatengeneza toothpick ambazo tunazitafuta kila siku tunatumia. Ukienda kila sehemu Tanzania sasa hivi wanatumia toothpick. Mianzi ndo kazi yake. Mianzi inafaa sana kwa toothpick. Kwa hiyo ina mazao mengi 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 mengi. Sasa kuwa na mazao mengi ambayo katika mnyororo mzima, kwingine mianzi wanatengeneza mpaka mabomba ya maji, haya ni mianzi. Unaona mabomba ya maji, baada ya kutumia bomba la chuma au la plastiki tunanunua dukani kule, mabomba ya mianzi yanafaa. Kuna nyumba za mianzi pia, kwa hiyo ambazo ni imara sana. Kwa hiyo kwa sababu hii tunaona kwamba zao hili la mianzi, na kwa sababu hali ya hewa yetu inaruhusu zao la mianzi, ndio tunataka tuliimarisha zao hili na tulipromote ili wananchi waweze kulima mianzi, lakini wakati huo tukienda na kwamba watatumia namna gani na soko lake la mianzi likipatikana. Kwanza nataka niweke wazi hapa kwamba kila mmea unahitaji maji kama sisi binadamu tunavyohitaji maji, isipokuwa mahitaji yanatofautiana kwa mmea na mmea, au mahitaji yanatofautiana kwa kila mwanadamu na mwanadamu. Kwa hiyo ndio jinsi ilivyo. Miti ya mianzi sio kwamba inahitaji maji mengi sana. Katika sehemu nyingi ambazo tunatunza vyanzo vya maji na nini, mianzi haina shida kabisa. Tofauti na miti mingine, kwa mfano kwa watu wamesema mpaka mikaritusi, kwamba mikaritusi inanyonya maji mengi sana. Tofauti na mianzi. Mianzi inatumika kwenye hii masuala ya kuzuia mmomonyoko wa udongo. Unapanda mianzi pale inazuia mmomonyoko wa udongo.
Mianzi inatumika katika kilimo mseto, ipo inatumika mianzi pia kwenye kilimo mseto, unaona. Kwa maana hiyo sasa, na bahati nzuri jana tulipokuwa hapa tumesikia waheshimiwa wabunge, kuna mkuu wa wilaya Kinondoni ametoa kabisa uthibitisho kwamba kule kwao shamba lenye mianzi ndo shamba ambalo ni bora, shamba lenye mianzi. Kwa hiyo ina maana kwa mtu akitaka kuja kununua shamba, alivyosema jana, kutoka bahati nzuri tulikuwa na mkuu wa wilaya ambaye anatoka Iringa huko na mheshimiwa mbunge ambaye pia anatoka Iringa, kwamba kwetu kule shamba la mianzi ndio shamba ambalo ni bora kuliko shamba ambalo halina mianzi. Kwa hiyo mtu anayetaka kununua shamba akuta hakuna mianzi kule ndani kule Iringa, anaona kwamba hili shamba hapana.
Myself Selim Reza, the Regional Program Manager of INBAR, International Bamboo Rattan Organization, based in Addis Ababa, Ethiopia. We are promoting bamboo. We are closely working with the government and the industry as well as the micro enterprise development. And basically we are supporting for the policy, the strategy, and the action plan from the government, and also capacity building on the different different aspects to produce the high quality bamboo seedling, planting materials, as well as the technology transfer on different different areas from the high end to low end products for the local economic development. Overall, we are addressing the value chain in bamboo sector. Tanzania is one of the member state of the INBAR. In 1997, the INBAR become the Tanzania become the member of the INBAR. So on that respect, we are closely working with the government of Tanzania for the promotion of the bamboo. And the strategy and action plan, this is one of the basically the one of the area where the government can plan and act, and also decentralize the action plan from the region to state and other areas. In this respect, this is our here we basically supported to develop this action plan and strategy what released by yesterday by Honorable Minister of the Natural Resource and Tourism, Government of Tanzania.